Wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza waombolezaji kuaga mwili wa aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi na kuondoa utata ulioibuka juu ya idadi ya wake na marehemu na idadi ya watoto. James Latu yeye amehudhuria tukio hilo na kutuandalia taarifa inayosoma kwako na Godfrey Solo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo mamia ya wakazi wa jiji hilo wamejitokeza kuaga mwili wa aliyewahi kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, marehemu Dr. Didas Masaburi.
Machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana.
Poleni wapendwa, kwani licha ya sisi kumpenda sana baba yetu, kaka yetu na ndugu yetu marehemu Masaburi, lakini yatupasa kushukuru kwa kila jambo, kwani muda wa yeye kuhudumu hapa duniani umeisha na sasa amerejea kwa muumba wake. Katika kukabiliana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba ametoa na ametwaa, msemaji wa familia anajitokeza na kutoa wasifu wa marehemu.
Marehemu Dr. Didas Masaburi alifunga ndoa na Bi Janet Masaburi na hadi mauti anamkuta ameacha wajane, watoto na wajukuu kadhaa.
Hapo ikajitokeza minong'ono miongoni mwa waombolezaji juu ya idadi ya wajane na watoto ambao marehemu Masaburi amewaacha, hali iliyomlazimu Rais Magufuli kuamua kuondoa utata huo juu ya wasifu wa marehemu.
Ninafahamu katika wazifa alitajwa mke wa marehemu mmoja. Mimi nafahamu wake wa marehemu wako wanne watano hivi.
Je, Rais Magufuli ana wosia gani kwa watoto wa marehemu?
Narudia, niwaombe sana sana watoto, mkishikamana ninyi, mama zenu watashikamana na ndugu wanaowahusiana wote watashikamana. Kwa hiyo kwa mtoto mkubwa aliyetangulia kuzaliwa na marehemu Masaburi, ukawe kiongozi wa familia, ukawashikanishe wenzako, mkajenge umoja, na palipo na umoja Mungu atasimama mbele yenu.
Baadhi ya watu waliofanya kazi na marehemu akiwa mwenyekiti wa ALAT Taifa Gulamu Mukadamu na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita wakaeleza namna walivyoshirikiana na marehemu.
Pokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, pamoja na viongozi wenzangu kamati tendaji ya ALAT Taifa na kwa ujumla wanachama wote wa ALAT Taifa na wanachama wote wa Tanzania ambao tuko katika taasisi ya ALAT.
Alianzisha mambo ya DMTP, alifanya mambo mengine mazuri, kwa mfano kuanzisha mtaa hapa amewacha hapa, lakini yale ambayo aliyapigania katika bunge la katiba. Wewe utaona kwamba jambo hili lina maslahi makubwa, na mimi naamini yale ambayo ameyaacha ndio nikayatekeleze.
Viongozi waliojitokeza kuaga mwili wa marehemu Masaburi ni pamoja na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na mkewe, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya na viongozi wa vyama vya siasa akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa.